Jina langu naitwa Omar Mtarika Mselem, ni afisa ambaye anashughulika na masuala ya biashara na masoko kutokea kwenye mradi wa viungo, mradi ambao umepata ufadhili kutoka kwenye Jumuiya ya Umoja Nchi za Ulaya. Kazi kubwa ambayo natakiwa niifanye ni kuona namna ambavyo wazalishaji wa matunda, mboga mboga pamoja na viungo wanawezaje kufaidika na mazao ambao wanazalisha. Na kwa biashara tunaangalia zaidi faida ya kifedha, yani pato ambalo atakuwa analipata kwa kadiri ambavyo mkulima atakuwa anafanya shughuli zake za shughuli hizi za kilimo. Kwa maana kwamba tunachokifanya ni kubadili mitazamo ya wakulima kutoka kwenye kilimo kile ambacho alikizoea, kwa maana subsistence production, kwenda kwenye kilimo ambacho ni cha kibiashara. Kwa hiyo kwenye hili nakuwa nafanya kazi kwa karibu sana, sina wakulima tu peke yake, lakini nafanya kazi pia kwa karibu na wataalamu wa kilimo kuona namna ambavyo ni aina gani ya mazao yanapaswa wakulima kujishughulisha nayo, ambayo hayo yana uhitaji mkubwa sokoni. Kwa hiyo mbinu kubwa ambayo naitumia ni kupita kwa wafanyabiashara, wawekezaji, wasindikaji kwa maana processors, na wanunuzi, kuona ni aina gani ya bidhaa wanahitaji sokoni na inahitajika katika ubora upi, lakini inahitajika pia katika wingi upi, ili taarifa hizo ambazo nazipata kupitia masokoni hizi ndo zinahamishiwa kuja kwa wataalamu wa kilimo, lakini tunazihamisha moja kwa moja kuja kwa wataalamu, kuja kwa wakulima wenyewe, ili mkulima azalishe kulingana na mahitajio ya soko, kulingana na wingi unaotakiwa sokoni, kulingana na ubora wa mazao yanayotakiwa sokoni. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya kama maafisa wa biashara na masoko. Kwa hiyo kwenye hili tunafanya kazi na mahoteli. Kwa mfano sasa hivi tuna mahoteli Zanzibar, ina mahoteli sana, ni moja kati ya senta kubwa sana ya utalii. Kwa hiyo tunafanya kazi na mahoteli kwa maana ma managers na wale wanaohusika na masuala ya manunuzi, kuona na ni aina gani ya mazao wanahitaji na yako katika ubora upi. Lakini tunafanya kazi na wanunuzi wa kawaida ambao wako masokoni, ambao wanatoa huduma kwa watumiaji wa mwisho. Tunafanya kazi pia na wale wasindikaji wa mazao haya ya kilimo, kwa maana wale wanaosindika tomato, wanaosindika chili, wanaopeki midalasini, wanaopeki pilipili manga na kadhalika na kadhalika. Hicho ndo ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuwaunganisha sasa. Ni mkulima yupi anazalisha nini na anaweza akafanya ugavi kwa nani. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa sasa kama maafisa wa biashara walioko kwenye mradi. Na nasubutu kusema tumeshafanya kazi kwenye eneo hilo kwa kiwango kikubwa sana. Ni kiasi ambacho tuna taarifa nyingi za mahoteli, tuna taarifa nyingi za wawekezaji, tuna taarifa nyingi za wanunuzi. Kwa mfano sasa hivi tumeingia mkataba kabisa na jumuiya wanaita ya ununuzi wa spices, wanaita 1001 Zenji Spices Company Limited. Ni social enterprise, lakini wanafanya kazi na wakulima wetu. Sasa hivi tumeshamuunganisha na karibia wakulima 1500 ambao wanazalisha mdalasini, pilipili manga, vanila pamoja na iliki, ili kuona namna ambavyo wanaweza wakawasaidia wakulima. Na uzuri wana modu nzuri ya kufanya kazi na wakulima, kwa sababu wanawapa cash advance, wanawapa pesa za kitangulizi ili kuweza kuimarisha mashamba yao, ili kuweza kufanya uchakataji na kukushanya kile ambacho watakuwa wanakipata. Kwa hiyo ni tunafanya kazi kwa karibu kuona namna ambavyo tunaweza kutengeneza mahusiano mazuri ya kibiashara baina ya wakulima na wale wahusika wengine ambao wanaingia kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kiukweli Zanzibar ina sifa ya upekee yake. Na mimi nazungumzia basically Pemba. Tuna usifa ya upekee yake, ni kisiwa ambacho kimejitenga, ni kisiwa ambacho ni kidogo na kina mahitajio mengi. Kwa hiyo na moja kati ya mahitajio ya wananchi wa Pemba ni pamoja na kupata uhakika wa chakula pamoja na lishe. Hichi kimekosekana kwa muda mrefu. Asilimia kubwa ya mazao ambayo yapo Pemba, kwa maana kwamba yale mazao ya nafaka pamoja na mazao ya matunda ya Haya yanaagiziwa kutoka nje ya Pemba, ambao nayo yanasababisha mzunguko wa fedha kwa wenyeji wakazi wa Pemba kuwa mdogo. Tunaingiza sisi hapa tungule kwa maana ya nyanya, tunaingiza sisi hapa karoti kutoka Tanga, tunaingiza sisi pilipili mboga kutoka Tanga na sehemu za Iringa na pamoja na Morogoro na Dar es Salaam, tunaingiza kitunguu, tunaingiza kiazi kwa maana sweet potatoes na mazao mengi, tunaingiza nanasi. Kwa hiyo kwenye hili unaweza kuona ni kwa kiasi gani bado Pemba kuna soko kubwa sana la vitu vya namna hii. Kwa hiyo utafiti wa karibu uliofanyika mdogo, study ndogo uliofanyika kupitia Wizara ya Biashara, Pemba peke yake wanaondosha wafanyabiashara wa biashara za namna hii zaidi ya milioni 600 kwa wiki zinaondoka kwenda bara. Kwa hiyo tunachokifanya kama Viungo sasa, mradi wa Viungo, ni kuhamasisha wakulima kuweza kuzalisha kulikizi soko la ndani ambalo ndani yake lina faida kubwa. Na tumezungumza na wafanyabiashara ambao wanaagizia bidhaa zao kutoka nje ya Pemba na wameonekana wako tayari kuwasaidia ndugu zao wazalishaji walioko Pemba ili kuweza kuzalisha mazao haya ambayo yanaagiziwa kutoka nje ya Pemba na kuyauza kwa wakazi wa Pemba. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kusema kwamba kuna potential market kubwa sana kwa Pemba kwa wazalishaji wa mazao haya. Kwa hiyo ni kazi yetu sasa kuwahamasisha wakulima kuzalisha si tu kwa miezi mitatu, lakini ni kuzalisha kwa mwaka nzima, kuwa na mikakati ambayo itawasaidia wakulima kuzalisha kwa mwaka nzima ili kusaidia uwepo wa uhakika wa mazao haya kwenda sokoni. Na hili tunalifanya kwa kupitia maafisa wanaoshughulika na kilimo ambao wako kwenye mradi huu wa Viungo, lakini na sisi maafisa wa biashara kwa ajili ya kubadili mindset sasa za wakulima kuona kwamba kilimo hichi ni kilimo ambacho kinaweza kubadili maisha ya mtu na bado mtu akaweza lakini pia kinaongeza tija ya ajira kwa jamii zenyewe. Kinaongeza tija ya ajira, kinaongeza pato si kwa mkulima, lakini kinaongeza pato pia kwa taifa, kwa sababu kuna kodi ambazo zinalipiwa kwenye mazao, kuna kodi ambazo wanalipiwa kupitia halmashauri, kuna kodi za usafirishaji. Kwa hiyo tukifanikiwa kuzalisha, ambao ni matumaini yetu makubwa, tutaweza kuongeza mzunguko wa fedha ndani, kuongeza ajira kwa vijana, lakini kuongeza pato la taifa ambalo mwisho wa siku litasaidia kwa ajili ya kuongeza huduma za kijamii ambazo nazo pia ni za kusuasua kwenye kisiwa cha Pemba.